Naam, ujambo mpendwa msikilizaji, mtazamaji wa Al Layla TV. Karibu sana kwa siku ya leo, tuna kipindi kizuri sana afu tena kitamu. So tumepata mgeni amekuja kutembelea kwa siku ya leo, tutajua mambo mengi zaidi na tutajifunza mambo mengi zaidi kupitia yeye. Kabla sijasema mambo mengi, na kuomba wewe mtazamaji uende kwenye YouTube, andika Al Layla TV, like, comment na tumia wengine, utakuwa unafanya kitu kizuri zaidi. Bila kukawia, acha tumkaribishe mgeni wetu ambaye ametutembelea kwa siku ya leo na ataweza kujitambulisha tumfahamu zaidi. Karibu ndugu.
Asante sana.
Yes, nadhani mmemuona na mtamtambua na mtajua mengi zaidi, mtajifunza mengi zaidi kupitia yeye. Karibu na unaweza ukajitambulisha.
Ima kwa majina naitwa Mwalimu Ubaida Ayuha. Naam, na siku ya leo nimeweza kujaliwa kuja hapa Al Layla TV katika kuweza kutembelea, tutaweza kuelimishana mengi zaidi.
Asante sana, nadhani umemfahamu kwa majina. Karibu sana Sheikh. Na kwa siku ya leo nimekuwa na maswali ambayo nimetaka kukuuliza, na sio mimi mwenyewe ndio nimetaka kukuuliza ajili nijue.
Asante sana.
Kuna wengine wanatizama TV kwa muda kama na huu, labda wanaweza kujifunza mengi zaidi kupitia maswali nitakuuliza. Swali langu la kwanza ni hili, Sheikh, unaweza ukatuambia nini maana ya dini? Hilo ndio swali langu la kwanza. Ndio, karibu, unaweza ukajieleza.
Asante sana. Ima ndugu zangu, dini ni lugha ya Kiarabu kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema ndani ya Qur'an, ihdina siratal mustaqim, utuongoze katika njia iliyonyoka. Sasa neno dini kwa Kiswahili maana yake njia, ndiyo tafsiri ya dini.
Ndio.
Na usibaki katika kuweza kujua maana tu ya dini, bali ni lazima uweze kujifunza zile nguzo zake zipo ngapi, sababu unapojua nguzo za dini ndo dini unaielewa zaidi, sababu nguzo za dini ni tatu.
Ndio. Ndio.
Nguzo ya kwanza ni Uislamu, nguzo ya pili ni iman, na nguzo ya tatu ni ihsan. Huyo ndio mukhtasari wenyewe. Naam.
Asante sana. Natumaini umejifunza mengi zaidi kupitia hilo swali langu, na bila kukawia sana, acha tumuulize swali la pili. Sheikh, kwa sikia leo naona kama nitakuchokesha leo, utanihurumia. Nataka nijue na wasikilizaji wanataka wajue. Naam, swali la pili ni nini maana ya Uislamu? Ndio swali langu la pili.
Na mashallah, jambo lizuri kabisa.
Ndio.
Uislamu ni lugha ya Kiarabu. Neno Islam ni lugha ya Kiarabu, lakini kwa Kiswahili maana yake ni unyenyekevu. Kama gisi watu waliweza kusoma kuru ya religion wanavyojua, l'islam c'est la soumission sur la volonté de Dieu. Uislamu ni unyenyekevu chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Alislamu huwa alistislami lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaati walkhulusu min ashirki. Uislamu ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha na kufuata kwake, kwa kumtii na kujiepusha katika kumshirikisha. Lakini usiridhiki kujua tu maana ya Uislamu, bali ni lazima pia uzijue nguzo za Uislamu ni tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, kukubali kama Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Na nguzo ya pili ni swala. Ili uwe Muislamu wa ukweli ni lazima usali kila siku mara tano. Na nguzo ya tatu ni zaka, na nguzo ya nne ni swaumu ya Ramadhani, kama gisi huyu mwezi ndio tunataka kuingia kabisa. Na nguzo ya tano ni hija. Hayo ndiyo mambo matano katika Uislamu. Ukijua tafsiri ya Uislamu na ukijua hayo mambo matano unakuwa Muislamu wa ukweli kabisa.
Asante sana, asante sana wapendwa watazamaji, na imani mnajifunza mengi zaidi kupitia Sheikh. Naam, na swali la tatu na ndio swali la mwisho ni hili, nini maana ya imani? Hilo ndio swali langu la mwisho. Nini maana ya imani?
Mashallah, ima swali lake ni lizuri kabisa. Imani maana yake ni kukubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi. Hauwezi kuwa Muislamu mpaka kwanza moyo wako ukubali na ulimi wako utamke. Ndio maana mtu anapotaka kuingia dini tunaambia nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo imani. Na imani, unapojua tafsiri ya neno imani, usiishi katika hiyo tafsiri tu, bali ni lazima pia uzijue nguzo zake. Nguzo za imani ni sita. Ukiwa na hizi nguzo sita, ndio unakuwa Muislamu aliyekamilika. Nguzo ya kwanza ni antumina billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, muamini kama yupo hata kama umuoni. Wa malaikatihi, na kuwaamini malaika wake. Malaika wa Mwenyezi Mungu sio wanaume wala sio wanawake, waliumbwa kutokana na nuru. Wa kutubihi, na kuamini vitabu vinne vya Mungu, Mungu aliteremsha vitabu vinne hapa duniani. Kitabu cha kwanza ni Zaburi, na hicho kitabu alipewa Nabii Daudi. Kitabu cha pili ni Taurati, alipewa Nabii Musa, na kitabu cha tatu ni Injili, alipewa Nabii Isa, na kitabu cha nne ni Qur'an aliyopewa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Wa rusulihi, hiyo ndiyo nguzo ya ngapi? Ya tatu. Wa rusulihi, na kuamini mitume wake, kuamini mitume, na mitume waliotajwa ndani ya Qur'ani wako 25. Wote wale ni lazima umwamini Yesu, umwamini Zakaria, umwamini Yohana Mbatizaji, uamini wale wote. Hapo ndo unakuwa Muislamu wa kweli. Ukisema nampenda Muhammad simpendi Yesu, sio Muislamu. Ukisema nampenda Muhammad simpendi Musa, sio Muislamu. Ukisema nampenda Muhammad simpendi Zakaria, wewe sio Muislamu. Ukisema nampenda Muhammad simpendi Elisha, wewe sio Muislamu. Ukisema nampenda Muhammad simpendi Elia, wewe sio Muislamu. Ili uwe Muislamu ni lazima uwapende wale mitume wote 25 Mungu aliwatuma hapa duniani. Kisha na jambo lingine ambalo ni la tano, wali yaumil akhir. Na kama uko Muislamu wa kweli ni lazima uamini kama kiyama kipo. Sisi wote tutakufa, tutarudi kwa Mungu. Tulikuwa hatukuwa katika hii dunia, basi ipo siku tutakuwa tena hatupo katika hii dunia, tutarudi kwa Mungu. Afala ya'lam idha bu'thira ma fil qubur. Mwenyezi Mungu anasema, kwani mnadhani kwa kwamba wote waliokufa watafufuliwa tena? Wote waliokufa Mungu anasema watafufuliwa. Kama gisi mlikuwa hamjulikani hapa duniani, hal ata ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Tulikuwa tujulikani, ulikuwa hujulikani wewe ni nani wakati mama yako alipokuwa kuna mwezi mmoja yuko na ujauzito wako, miezi miwili ulikuwa hujulikani, lakini mpaka miezi mitisa ukaja ukazaliwa ukajulikana hapa duniani. Baadaye utakufa, utakuwa tena haujulikani. Kisha siku hiyo, afala ya'lam idha bu'thira ma fil qubur, Mwenyezi Mungu atatufufua tena, atatuleta hapa duniani. Kisha jambo ima nguzo ya mwisho kabisa ya imani ni watuminu bilqadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Ili uwe Muislamu wa ukweli ni lazima uamini mazuri na mabaya yote yanatoka kwa Mungu. Ukiona umegongwa, sio mwanadamu ndo kakugonga, Mungu alitaka ugongwe. Ukiona umerogwa, sio mwanadamu ndo kakuroga, Mungu ametaka urogwe. Ukiona nyumba imeungua, sio eti nyumba kuungua ni watu ndo wamekuunguzia wala mashetani, hapana, bali ni Mungu alipanga kama siku fulani wakati fulani nyumba itaungua. Ndio maana Muislamu akipata na tatizo, unajua anasema maneno gani?
Ndio unaweza ukaniambia Sheikh.
Anasema hivi, qadara Allah wa ma shaa faala, amekadiria Mungu na anafanya kile anachokitaka.
Yes.
Bi maana Mungu ndo alitaka kitu hichi kitokee, na yeye Mungu ndo anafanyaga chenye anaona. Kwa nini Mungu anafanya chenye anaona? Kwa sababu Mungu ni faalu lima yurid, anafanya kitu anachotaka. Mimi na wewe tukifanya kitu tutaulizwa kwa nini tumefanya, lakini Mungu anapofanya jambo haulizwi na mtu kwa nini ameweza kufanya.
Yes.
Asante.
Asante sana, asante sana Sheikh. Na kwa siku ya leo naona tumejifunza mambo mengi sana zaidi kupitia wewe, na imani wasikilizaji pia wamejifunza mambo mengi sana kupitia wewe, wamefaidi mambo mengi sana kupitia wewe, na hilo ndio limekuwa swali langu la mwisho kabisa. Sina swali la kuongeza zaidi ya hapo. Naam. Kuaga wasikilizaji ambao wamekufuata kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha leo, unaweza ukawaambia neno la mwisho kabla tujaagana Sheikh.
Naam.
Karibu neno la mwisho kuwaambia wasikilizaji ambao wanakutazama kwa saa hizi, ambao wanatazama Al Layla TV. Karibu sana.
Asante sana. Jambo likubwa tunawaambia waweze kuisoma dini yao na waweze kuijua, kwa sababu mtu aliyesoma na yule ambaye hajasoma hawawezi kuwa sawa katika maisha. Hilo ndio neno langu la mwisho.
Asante sana, asante sana. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu, huu ndio mwisho wa mahojiano yetu na Sheikh. Na kama umefuata mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi, na imani umekuwa umejifunza mambo mengi sana zaidi. So uende ulike, usubscribe na utumie wengine. Asante sana.